Hakuna kitu walipata. Na ukiangalia list ya ile watu wote walipata kazi, ni wachache sana wale walipata nje ya ile watu vibaraka yake wale wanaketi naye hapo. Kwa hivyo niambie Wasomali, shida yao si Riggy G, shida yao ni Aden Duale na viongozi wao. Wajue vile watakaa na viongozi wao, watakaa nao namna gani.
Tangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tangu ugatuzi, matrilioni ya pesa imeenda kwa Northern Kenya, lakini wananchi wa huko wanashangaa ya kwamba ilhali kupelekwa matrilioni ya pesa, hakuna kitu ya kuonyesha. Iko shida gani? Shida inatoka wapi?
Ndugu yangu, ndiyo mimi niliongea na ndio wakaaji wa hizo kaunti tano wakauliza maredio waniite. Ukweli ni kwamba Northern Kenya ilikuwa marginalized from 1963 na ikabaki nyuma sana na watu wakapata shida mingi sana. Hiyo ndio ukweli. Lakini katiba mpya ya 2010, the new constitution 2010 was very kind to the people of Northern Kenya kwa sababu ilileta devolution, ikaleta mambo ya equalization fund. CDF pia iko sawa. Shida as we speak today since devolution 2013, sio lack of resources. Pesa ya devolution, ya equalization fund, pesa ya CDF katika hizo kaunti tano wamereceive more than a trillion shillings. But when you go to the ground, na ndio niliona gavana wa Wajir akinipigia kelele jana kusema amefanya kazi nini, watu wamchallenge. Ukienda ground, there is nothing. Iko mtu amenitumia mimi message anasema Wajir iko tu shule moja ya watoto wale hawasikii, deaf children, one for the whole county, na haina maji, haina choo. Eh? Wajir County tangu 2013 today wamepata 99.6 billion. Ukizunguka Wajir, hii pesa iko wapi? Watoto wanasoma chini ya miti, hospitali hakuna, ofisi ya governor as we speak today haina stima. Mandera and Wajir haina stima. Last year wakati ya Ramadhani, tunaingia Ramadhani kuanzia mwezi ujao, watu walikuwa wanaenda Bulawayo kutafuta ice cubes.
Wanaenda wapi?
Across Across the border.
Somalia.
Kuja kutafuta ice cube. Aibu kubwa sana kwa sababu hakuna stima. Generator ile iko ni ya 1970. Hii governor Wajir wako na 99 billion. Marsabit 76 billion. Garissa 81 billion. Mandera 119 billion. Isiolo 46 billion. Barabara hakuna. Shule hakuna. Hali hakuna. Slaughterhouse hakuna. Nothing. CDF Mandera peke yake. Katika the six constituency, Mandera East so far CDF wamepata 1.6 billion. Mandera West 1.7 billion. Mandera North 1.8 billion. Mandera South 1.8 billion. Banisa 1.5. Lafey 1.6. Hakuna shule. Ukija hapa Kikuyuni hapa, with similar amount, mashule ya orofa kila mahali watoto wanasoma. Ukienda hapa Kajiado North, hapa Ongata Rongai, niliona Wasomali wanakaa hapo wengi. Uliza hawa. Hii Kajiado North, mheshimiwa anaitwa Ngogoyo, amechaguliwa juzi, amemaliza mwaka 3. Amejaza mashule Kajiado North. Watoto wa Somali na wengine wanasoma huko, Wamasai, Wakikuyu wanasoma huko. Hii pesa ya CDF. Na ndio hizi redio zimezimwa, wamekatazwa kuja kwa sababu hataki hii maswali. Mjumbe amekuwa amechaguliwa 25 years. Mjumbe pale Dadaab, I don't know, 15 years. Is nothing on the ground. Hizi pesa, ndugu yangu, ungepatia hii wajumbe hapa kwetu Mlimani, Every ward in Mandera would have two boarding schools, moja ya vijana, moja ya wasichana. Iko mpaka swimming pool, iko borehole, iko solar, inakaa kama academy. Hii pesa imeenda North Eastern, inaweza jenga Alliance High School in Wajir, watoto wakuwa wakienda huko. Inaweza jenga Mangu High School, inaweza jenga Kapsabet Boys. Hii pesa inatosha. Na mimi nataka kuuliza wakaaji wa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, mketishe viongozi wenu chini, mwaulize, hii mjumbe iko hapa ya Kiharu, kwani anatoa pesa wapi? Na muko bunge moja na mnapatiwa pesa inatoshana. Kila mjumbe anapata 150 million every year. Yenu inaenda wapi? Why inaenda bunge moja? Pesa mnapatiwa inatoshana, yao inaonekana, yenu iko wapi? Show us the schools. Tuoneshe shule ni hii umejenga, tuoneshe hii, tuoneshe hii. Watoto wanasoma chini ya miti. It's a shame. Ni aibu kubwa sana ya kwamba ile pesa imeletwa Northern Kenya since 2013, kuna watoto wanasoma chini ya miti. Ni aibu kubwa sana. Kama hiyo wajumbe wangekuwa hapa Kiambu, wangepigwa mpaka kiboko, wangepigwa mpaka kiboko. I'm telling you. Hapa kama ingekuwa ni hapa, wangepelekwa sokoni, kutolewa nguo na kupigwa, kuchapwa. Ati umepata pesa hii yote na hakuna shule, ati watoto wanasoma chini ya miti, hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima, hakuna darasa, hakuna walimu. How do you explain kwa ile watu ambayo walikuchagua? Why are these facilities not there? Number two, mimi nilikuwa pale bunge between 2017 and 2022. Sisi tulikuwa tukimaliza bunge Thursday, tunateremka, tunaenda kuzunguka kuona development, kupanga. Tunarudi Jumatatu jioni, tunapatiwa mileage kidogo ya kuweka gari mafuta na kurudi. Hawa wabunge ya North Eastern hawaendi kwa ground, wako Nairobi, wako Dubai, wako Cape Town, hawaendi. They don't go to the ground, they stay in Nairobi. Juzi nimesema hawaendangi, wanafanyia kazi Nairobi. Wakaita press conference Nairobi kukanusha ya kwamba ati hawakai Nairobi, wanaita press conference Nairobi. Kwa nini hawaendi ground? Pale bunge iko kitu inaitwa mileage claim. Wabunge ya Mandera na Wajir ndio wanapata pesa mingi zaidi kila mwezi, between 1.5 to 2 million ya usafiri. Ningetaka kuuliza watu ya Mandera kama mmeona huko, hii pesa wanakula na hawaendi, kwa sababu unalipwa kwenda constituency. Wakati kama huu wako recess. Ningetaka kuuliza watu ya Mandera saa hii na Wajir na Garissa kama wameona waheshimiwa huko. Saa hii tu nimesema nitaita hii interview, ndio gavana Wajir ametoka Dubai, amekuja kunijibu. Wanakaaga Dubai weekend, wanaenda kupumzika. Wengine wako Serena hapo, wako Wajir, wanapumzika. Wakiulizwa, "Watoto wenu kwa nini hawaendi Wajir wasomee na watoto wengine?" wanasema huku hakuna usalama na hakuna facilities na hakuna maji. Sasa watoto wa wale watu walichagua nyinyi hawezi kuja Nairobi, hawezi kuenda Mombasa, hao watafanya nini? Si wanaishi huko na hakuna usalama, hakuna facilities, hakuna maji. Mimi nataka kuuliza wapiga kura ya Mandera, Wajir na Garissa, nyinyi ni Wakenya wa aina gani? Sielewi nyinyi mimi. Mtakubali namna gani mchague mtu mwaka 20, hakuna kazi amefanya, hakuji ground, anakaaga Nairobi na mnaendelea kumchagua ati wazee wamesema? Alafu mnaendelea kulalamika mambo ya umaskini, mambo ya watoto kuhangaika. Hakuna pahali Kenya akina mama 50% wakijifungua wanajifungua nyumbani. Hakuna pahali Kenya mortality rate ya watoto na wamama kukufa wakijifungua iko juu kama Garissa. Na Duale ndio minister wa health. Yeah? Mimi nauliza wapigaji kura ya Garissa Na Wajir na Mandera. Na ndio walitaka nisiongee na maredio kwa sababu hii ni maswali mimi nauliza. Nyinyi mtakubali namna gani kuendelea kuchagua viongozi wako na pesa, wamepewa pesa, haitumiki? Na ukweli ni kwamba, tuseme ukweli, nimeona ilikuwa kwa gazeti, Governor Mandera anajenga 120 flats hapa karibu na Parklands. Alikuwa na kesi na shule, iko shamba ya shule, wanapigania na shule. Hizo flats 120, cost of building a flat in Nairobi is about 20 million, ambaye naye inakuja inauzwa 30 million. That is a cost of 2.4 billion. Huyu gavana alikuwa speaker juzi. Hii pesa ametoa wapi? Lazima watu ya Mandera wajiulize kwa nini, what is the relationship between hii mjengo ya 2.4 billion iko Nairobi na kukosa any facility in Mandera? Hawa waheshimiwa, na mimi sina ubaya na hawa, lakini lazima ukweli usemwe. Hii malls yote iko hapa ni yao, mahoteli yote ni yao, eh? Maflats ni yao. Lavington wamenunua, South C wamenunua. Mimi sisemi wasinunue. Kama wako na pesa, kwa nini hawezi jenga Garissa? Kwa nini hawezi jenga Mandera? Kwa nini hawezi jenga Wajir? Kwa nini hawezi jenga Isiolo? Kwa nini kila kitu inajengwa hapa Nairobi? Kwa nini hata hii pesa kama mnaiba, kama lazima muibe, si mpeleke nyumbani? If you have to steal, it's okay. Si muibe, alafu kuliko kujenga Eastleigh, kuliko kujenga South C, kuliko kujenga Lavington, mwende mjenge Garissa, mwende mjenge huko huko. Mkija hapa Nairobi kutembea, Monarch Hotel ni hiyo watu waheshimiwa, Amara Gardens waheshimiwa, yeah? Ukienda Dubai waheshimiwa, ukienda, nilikuwa Cape Town nikiwa deputy president, naoneshwa maflats ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Nilikuwa Dubai, naambiwa hii estate yote ni ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Sasa hapa Karen wamenunua kila kitu, wanajenga hapa. Hatusisemi hii waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao, lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Eh? Governor wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu, watu nasoma kwa miti kuliko hii. Hata kama ni pesa yako hii 2.4 unajenga maflats hapa, si usikilie watu ya nyumbani huruma, uchukue 50 million peke yake out of 2.4 hapo nje kwako, uende ujenge kashule kazuri, watoto yenu ya hapo nyumbani wasomee. Na mimi naambia hao viongozi, unajua walikuwa wanaita mimi mkabila kwa sababu William Ruto alimwambia hawa, huyu Riggy G tumekosana na yeye kwa sababu ya kuongea ukweli, na nyinyi mchunge, akija kuambia watu wenyu ukweli mtapata shida. So nyinyi mumbandike jina ni mkabila, anachukia Wasomali, ndio akiongea asisikizwe. Lakini Wasomali wamejua ukweli, Waborana wamejua ukweli. Riggy G ndio rafiki yao na ni mtu ya kuongea ukweli, na mimi na jamii ya Wasomali na Waborana ni watu ya ukweli. Wacha ukweli sasa usemwe. For how long watu wa Mandera, watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo wataendelea kuumia na pesa iko ya kufanya kazi? Mimi nilisema juzi, si kusema watoto wa Wajir wasikuje Kiambu, hapana. Nilisema ni makosa watu ya Kiambu wajenge mashule, watu ya Wajir wapatiwe pesa wajenge mashule, wakatae kujenga, wakule hizo pesa, alafu watoto ya Wajir wakuje wasukume ile ya Kiambu. Hiyo nilisema si haki. Sisi ombi letu tungetaka watoto wote wa Kenya wajuane na wapendane. Sisi tungetaka watu ya Mandera wajenge mashule kubwa kama Alliance. Watoto ya Mandera 20 wakuje wasomee hapa Kiambu. Watoto 20 waende wasomee Mandera. Watoto ya Nyeri waende wasomee Wajir. Watoto ya Wajir wakuje Nyeri. Watoto hao wajuane kwa sababu ni Wakenya. But it is not fair. It is not fair to the rest of the country ya kwamba Viongozi wengine Kenya wajenge mashule, watumie zile pesa serikali imetoa, wajenge mashule. Wale viongozi wa Northern Kenya, hizo pesa wakule, waibe, watumie, wakose kujenga chochote, alafu wao watoto wakuje wasukume hao. It is very unfair to those children. Na mimi niambie watu wetu wa Wajir and Garissa and Marsabit the truth. Hao viongozi wanakosea nyinyi, kwa sababu kama kuna watoto werevu ni hao kutoka Somali, so, the Somali children. Hao watoto tukisoma na hawa high school walikuwa wanakuja na marks iko chini kwa sababu ya ile condition iko huko, hakuna facilities, so wanakuja na marks iko chini. Hao watoto walikuwa wanahangaika tu the first one year wakiwa form 1, wakifika form 2 wana catch up na kupita sisi. Hapa University of Nairobi watoto kutoka ya Somali ndio walikuwa wanashinda sisi wakiwa number one kwa class. Hao watoto ni vile tu wamekosa facilities nzuri wasome. Na mimi naambia hao viongozi, mnasema nyinyi ni Waislamu, mnasoma Korani, mbona mnadhulumu watoto wenu? Wale watoto mumezaa, watoto ya dada yenu, mnawadhulumu kwa nini? Mbona mnanyima hii watoto nafasi ya kusoma kama watoto wengine wa Kenya? Pesa mumechukua, muko nazo. Mbona hizi pesa mnaenda kujenga maflat, mnaenda kujenga malls kuliko kujengea watoto wenu? Na hao watoto ni watoto wenu, na nyinyi mnasema ni Waislamu, ati mnafuata Korani. Mimi nimejaribu kuuliza Korani inasema nini? Inasema haitaki dhuluma. Kwa nini mnadhulumu watoto wenu? Wa wale wazazi wenu wamechagua nyinyi, mnawadhulumu, mnawanyima haki yao kama watoto wa Kenya, na pesa mumechukua kwa serikali, pesa mumechukua ya CDF. Kwa nini Mungu hawezi gusa nyinyi mkuwe na huruma, mhurumie hii watoto, muwajengee madarasa nzuri, muweke stima, muweke choo, muweke maji? Mbona munawacha akina mama wanahangaika? Hamuwezi tafutia hao maji, wawache kuhangaika kutembea kilomita na kilomita kutafuta maji. Mbona mnawacha akina mama wakufe wakikosa hospitali ya kwenda kujifungua watoto, na muko na pesa? Kwani nyinyi wanyama? Nyinyi pia ni binadamu, na mnasema nyinyi Waislamu, ati mnafuata Koran. Koran inasema usidhulumu binadamu mwenzako. Mbona mnadhulumu hawa wamama wa kwenda kujifungua? Wanapata matatizo, wanakufa, watoto wanakufa, na pesa muko nazo, mumetajirika, muko na manyumba Dubai, muko na manyumba Cape Town, muko na manyumba Durban, Lavington ni yenu, South C ni yenu, Eastleigh ni yenu. Hizi klabu zote tulikuwa tunaenda kufanya gym umejaa huko. Nyinyi ndio wenye kusema kila kitu Kenya, ni vile mumetajirika, lakini nyumbani ni umaskini tupu. Iko haja gani we utajirike useme uko na flat, unajenga nyumba 120 flats pale hapa Nairobi Parklands, unajenga 120 worth 2.4 billion, yet akina mama nyumbani wanachota maji chafu kwa chini, wakikunywa wanakuwa wagonjwa. Wewe utajivunia nini kujiita ati wewe ni kiongozi? Wewe ni kiongozi wa saa ngapi? Kwani hamuna huruma? Why do you divert public funds ile mmepewa na serikali ambaye sisi tumetoa kodi, ikiwemo watu ya Garissa na watu ya Wajir, watu ya Mandera, Marsabit, Isiolo pia wametoa kodi. Kwa nini mnawanyima haki yao? Na hiyo ndio shida yangu mimi niko nayo kubwa sana, na mimi nimeamua liwe liwalo, nitakuwa mtetezi wa watu ya Northern Kenya kwa sababu mimi nimewahurumia. Huyu William Ruto hawezi watetea, yeye hawezi kosana na hii wajumbe, anataka wamsaidie arudi, hawezi ongea. Huyu Duale ndio anawanyanyasa, hao magavana wanawanyanyasa, hao wabunge wanawanyanyasa, MCAs wanakaa hapa Nairobi. Nimesikia gavana wa Wajir amesema kesho nikiongea wataita mkutano kunijibu. Mi nataka wakinijibu waseme wapi shule mumejenga, kwa nini Wajir hakuna stima, kwa nini akina mama hawana maji, kwa nini hakuna hospitali, kwa nini hakuna barabara? Hiyo ndio nataka muende mnijibu, mseme Riggy G anadanganyana, Riggy G anasema Wajir hakuna shule. Tajeni zile shule mmejenga. Shule naitwa Gabatura High School ilikuwa shule ya kifahari, shule national school ilijulikana, imekufa. Kwa nini?
Iko mjumbe hapo ako na CDF, iko governor hapo. Why is that school dead? What happened to Garissa High School, Northeastern Girls? What happened to Isiolo Girls? What happened? What happened to Wajir High? These were good schools. Kwa nini hatuweki pesa kwa hizo shule? Tuweke maji ya kutosha, tuweke stima, tuweke mabawa, tuweke laboratory, tuweke library, hata hiyo watoto tuwawekee swimming pool kwa sababu ya ile hali ya joto, wafurahie kama watoto wengine. Why can't we do that? Sasa kazi yenu Riggy G ni mkabila. Sasa nikuulize ndugu yangu, hii wabunge waliita press conference juzi kunijibu mimi, nilishangaa sana. Ni mimi wanajibu wakiniita mkabila. Hawakuongea mambo ya njaa na kiangazi ambayo iko katika mashariki, katika kaskazini. As we speak, season tatu they are failed. Pale iko tabu. 2.1 million Kenyans can die. Hawana chakula, hawana maji. Hii wabunge hawaongei, magavana hawaongei, wanaongea tu mambo ya Riggy G ati ni mkabila. Sasa
Hapo ndio tulikuwa nataka kuuliza watu wa Northern Kenya wameniambia nikuulize, Mheshimiwa Naibu wa Rais. MPs kutoka Northern Kenya wamekutana wakasema wanataka rais aseme hali ya Northern Kenya saa hii vile iko kiangazi ni national disaster. Mpaka saa hii rais hajasema ni national disaster, amekataa. Kwa nini unafikiri hawezi sikiza hii wajumbe wa Northern Kenya?
Au rais hana haja na watu ya Northern Kenya. Rais anatafuta kura. Hiyo maneno hapana iko kwa kichwa yake. Rais William Ruto saa hii kichwa yake imeharibika, anatafuta tu kura kwa sababu anaona ataenda nyumbani. Kazi yake ni kuzunguka kupeana uongo na kuhonga watu. Na niseme mimi nilipokuwa deputy president, hiyo mambo ya msaada ya dharura kukiwa na shida ilikuwa chini ya ofisi ya deputy president. Na wale wanakumbuka mwaka ya 2022 kulipokuwa na kiangazi, niliita mkutano haraka kama deputy president, nikaita magavana, nikaita MPs, nikaita NGOs, nikaita development partners hao wazungu na kila mtu, nikaambia rais, hii situation declare national disaster, ndio usaidizi ukuje. Mimi mwenyewe nilikuja Garissa, nilikuwa Tana Mandera. Hakuna siku nikiwa deputy president kulikuwa na njaa na kiangazi one month sijaita mkutano. Tangu hii kiangazi ilianza, huyu mtu ya Ruto anaitwa Soprano, hakuna mkutano ameita. Na hao wabunge wenu na magavana hawaongei. Saa hii wameona nimeanza kuongea ndio wanakimbia kimbia. Na unajua jambo la kusitikisha sana na nina huzuni sana, ile chakula iko mchele, iko maharagwe, kuliko ipelekwe Wajir, kuliko ipelekwe Garissa na Marsabit, huyu mtu anaitwa Soprano ameleta hapa mlimani kuhonga watu. Watu unapelekea watu ya Kinangop pahali iko viazi kwa shamba imejaa, ati unapelekea hao maharagwe, unapeleka mchele. Hii msaada hii wabunge wangeongea waulize, hii maharagwe na mchele kuliko ipelekwe Northern Kenya pahali inahitajika, William Ruto na Kindiki wanatumia kufanya campaign hapa kwa Wakikuyu. Hii chakula wanachekelewa, hakuna mtu anako na haja na hiyo chakula. Hii watu ya hapa mlimani wamejitosheleza na chakula, iko chakula ya kutosha. So ile chakula ambayo ingetumika kusaidia watu wa Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana, chakula hiyo yote Soprano amechukua, anazunguka nayo hapa akiongea mambo ati sijui fire si fire, sijui bwete, sijui noma, mambo ya ujinga, kuliko aite mkutano vile nilikuwa nafanya, aite donors wote, development partners, seme kujeni, aite Red Cross, aite NGOs, aite magavanas, aite MPs, aite county commissioners, seme iko shida Northern Kenya, how do we mobilize resources ya kupeleka huko tusaidie watu wetu wasikufe. Ndugu yangu, ukifika pahali ngamia inakufa, kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu, ngamia iliumbwa kwa njia ya kwamba inaweza vumilia kiangazi more than human beings and all other animals. Kama tumefika kiwango ngamia inakufa na binadamu na ng'ombe na mbuzi, huyu Kindiki hajaita mkutano ya dharura ya kudiscuss.
Kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na mchele na pesa huko mlimani, akisema bwetse, oh, sijui mimi ni fire, oh, sijui mimi ni noma. Nonsense. People are dying in Garissa, in Wajir. Unaanza kusema ati wewe ni fire. What kind of fire can you be when people are dying? Na hiyo ni kazi yako. Why can't the deputy president, yule alipewa kazi ambaye hakutafuta na hakupewa na mtu yeyote, aite mkutano of the development partners, mkutano ya all NGOs, Red Cross na nani na kila mtu, governors, nini, tuseme national government itatoa pesa kiasi hii, counties mtoe pesa kiasi hii, nyinyi donor partners tusaidiane na pesa kiasi. That's what I was doing. Na mimi najivunia, for the 2 years I was deputy president, hakuna mtu alikufa Northern Kenya. I was spot on. Nikipata iko shida, because mimi mtu ya kusikiza ground, ninakimbia na mobilize chakula, food and non-food items. Tunakimbia, tunaleta watu ya jeshi, wanalete maji, wanalete nini, tunafanya, tunaokoa maisha. Sasa hawa wabunge, they are quiet, wako busy kwa mjengo. Kila Friday wakitoka msikiti wanaenda kukoroga, wanaenda kusimamia koroga, simiti nini isiibiwe, chuma nini. Hiyo ndio kazi wako naye, mijengo, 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 personal things. They have forgotten the people who elected them into office. They don't care. How is it that 3 months down the line tangu kiangazi ianze, hakuna mtu naongea? Mimi nataka kuambia William Ruto, hata kama unatafuta kura, niulize William Ruto, mimi najua uko busy ukitafuta kura, ufikirie vile unaweza rudi, na ni ngumu. Please think about Kenyans, your fellow human beings in Garissa, in Wajir, in Mandera, in Turkana, in Marsabit, in Isiolo, in Tana River, who are dying because of hunger. Declare this drought a national disaster to attract funding. Allocate funds to mitigate the effects of the drought. Let us have an offtake program ya kununua wanyama wasikufe, so that hawa herders, they can use that money to restock kiangazi ikiisha. Hiyo ndio kazi ulichaguliwa. Hii ya kuzunguka na soprano kusema sijui bwete, sijui nini, sijui noma, sijui fire, that is rubbish. Hiyo ni kuwahadaa Wakenya. Ile kazi mlichaguliwa ni kuchunga maisha ya Wakenya. And it cannot be William Ruto na mtu yako ya mkono mnaendelea na campaign as if there is no problem in Kenya, as if people are okay, when people in Garissa, Wajir, Mandera, they are dying because of hunger, when animals are dying because of hunger. Nyinyi mnaendelea tu na campaign, mko juu ya gari mkitafuta kura. And of course, the most sad thing ni kwamba wale watetezi ya watu wa Mandera, ya Garissa, ya Wajir, ya Marsabit, Isiolo, Turkana, they are quiet. Hata hawa hawaongei. Sasa Riggy G ndio anaongea. Sasa huyu Riggy G anatetea hii watu ndio mnasema ni mkabila. Nyinyi you are quiet. Why are you quiet? If you had done your work, I will not be speaking today. My brother, shida ya Northern Kenya ni uongozi. Pesa iko ya kutosha ya kubadilisha maisha ya watu ya Northern Kenya. Wapate mashule sawa, wapate barabara, wapate maji, wapate hospitali ikiwa na madawa, na watoto wasome. Last year, 850,000 children from these five counties hawakuenda kwa shule because kwanza hata hawana chakula, madarasa hakuna, hakuna program yoyote ya vile hii watoto watasoma. Na mimi nashangaa viongozi wao wako hapa Nairobi, wako gym, wako Dubai, wako Cape Town, as if nothing is going on. They don't care and they are not interested. You know, they have abandoned their people. So mimi nimeamua, na mimi nataka niambie watu wetu, mimi Riggy G nitajitolea kutetea nyinyi na mtaona mabadiliko. Nitaendelea, and I want to encourage wale wamenitumia messages, and I'm going to open a communication channel. Nitatangaza hivi karibuni, where people can send me pictures of schools. Ndio tusitangaze, Wakenya waone. We shame these leaders. We must shame them. Yeah? We must shame them before the people of Kenya. Wawache kutembea hapa Nairobi, waonekane kama ni watu ya maana. Wanatutumia picha, watoto wakisoma chini ya miti, tunaweka kwa mtandao, Wakenya wanaona. Wewe ukienda gym, instructor akikuangalia anauliza, "Wewe umekuja hapa gym kufanya tizi and this is your school?" We must shame these leaders. They deserve to be ashamed. There is no way they can abandon their people.
And go on with life as if their children are not suffering, as if women are not suffering, as if poverty is not ravaging the people who elected them. This is wrong. It's inhuman. It's ungodly. It's unacceptable. And these leaders must be called out. Na mimi nimejitolea, hakuna pahali mimi watanipeleka. Mimi, I am one leader. I don't care. Mimi nitaongea ukweli. Na hii ukweli yangu itakuja kuokoa watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo. I will be your spokesman going forward. And I will be speaking for you. And I'm going to create a channel of communication between me and the people of Northern Kenya. Ndio nipate first hand information. Kama hiyo nimetumiwa, nasema there is only one school for the deaf in Wajir. And it has no water and it has no sanitation. Nimetumiwa mapicha na watu ambaye watoto wanasoma chini ya miti. Hao wajumbe tutawaanika. Hata kama mmezuia maredio kuja, hamjaona chochote. Tutaeleza Wakenya nyinyi akina nani. Ndio saa ile mnajenga maflati hapa, mkienda kusupervise mijengo ya ghorofa 16, mafundi wakikuangalia wanauliza, "Wewe ni kiongozi wa saa ngapi? Wewe unajenga ghorofa 16 na kwenu watoto wanasoma chini ya miti." It's a shame. Na mnakimbia hapo msikiti kila siku mkijifanya vile mnaogopa Mwenyezi Mungu. How do you fear God? And you go to mosque every day to pray when you squander funds meant for young children to go to school, wanasoma chini ya miti. Na wewe unajifanya ati vile wewe ni Muislamu. This is a shame. It's unacceptable. And these leaders must be exposed and they must be called out. The liberation of the people of Northern Kenya has begun in earnest. Na mimi ndio nitaongoza hiyo vita ya kuokoboa watu ya Northern Kenya. We must help them. Lazima tuwasaidie kwa sababu ni Wakenya wenzetu, ni binadamu wenzetu. Tusipowasaidia, watasaidiwa na nani? Wale watu walichagua, they have abandoned them. Not just abandoned them, they have turned against them. Because when you take money meant for schools, unaenda kujenga nayo manyumba, that is turning against your people. When you take money meant for hospitals, unaenda kujenga maflats, that is turning against your people. When watu wanakufa na drought, hakuna maji, and you are quiet, that is turning against your people. Somebody must speak for these people, my brother. Mimi nimejitolea, and I will speak for them from today going forward. Every week nitakuwa nafanya presser. I must call out these leaders, and I'm going to get all the data, na nitatangaza maybe the day after tomorrow, the platform ya information kunifikia real time, ndio tuanike hii watu before the people of Kenya. I don't think there is any other way ya kusaidia watu ya Northern Kenya. Ni kuanika hii viongozi wajulikane hakuna kazi wanafanya, na wajulikane ya kwamba pesa wamepewa ni kiasi hii, and there is nothing on the ground. Na mimi I want to challenge them. Instead of calling me a tribalist, go and build schools. Instead of saying that mimi nachukia Wasomali, go and build hospitals. Instead of saying that ati mimi sitaki wafanyabiashara ya Wasomali, go and invest there so that the people there can do business. Why are you investing here in Nairobi? Why can't you invest back home? Invest back home. Na mimi, I lead by example. Uliona nilipelekwa pale Senate nikiwa accused ati watoto wangu wamenunua hoteli Nyeri. Yes, walikopa pesa, wamenunua hoteli nyumbani. As we speak, wameandika watu 200 huko nyumbani. Na hiyo hoteli yao wananunua mboga hapo karibu, wananunua carrots, wananunua kitu hapo, inatengeneza economy hapo Nyeri. That is what you do. How do you say you can help the people of Kenya kama huwezi saidia watu ya nyumbani? Na unajua alikuwa ananiingilia ati mtu unatetea watu yao peke yao. No. Hata Wasomali, they have a saying. Kama huwezi jengea mama yako nyumba, utajengea namna gani jirani? Kama wewe mwenyewe unadhulumu watu wako, unaweza penda namna gani watu ya mbali? I must work for my people. And you see, how does this thing work out? If watu ya Northern Kenya wangefanyia watu yao kazi, Wakisii wafanyie watu yao kazi, Wakikuyu wafanyie watu yao kazi, Waluhya wafanyie watu yao kazi, Kenya imesimama. Na lazima muwafanyie kwa sababu nyinyi mmechaguliwa. Mnataka nani mwingine akuje afanye kazi Wajir? Mnataka nani akuje afanye kazi Mandera? And how do you blame ati marginalization? Yes, ilikuweko.
But it is over. From 2013, pesa iko ya kutosha. Fanyeni kazi. Fanyeni kazi na hiyo pesa. Hata kama haitoshi vile mungependa, museme, "Okay, ile kidogo tumepata, ile 1 trillion, this is what we have done." But as we speak today, zero. Governor mwenyewe wa Mandera, Wajir hana stima. How will the rest of people ya Mandera na Wajir watapata stima namna gani kama governor mwenyewe na governor mwenyewe hana stima?
Mheshimiwa, lakini Mheshimiwa Rais alienda Mandera last year, Wajir na Garissa. Akaahidi watu ya Wajir na Mandera ya kwamba itakuwa na stima ya kutosha. Mpaka saa hii hatuna alama ya kwamba hiyo mambo ya shida ya stima itaisha. Kwa nini rais haheshimu watu wa Northern Kenya? Unafikiria aje?
Wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nilikuwa naibu wa William Ruto na tulikosana na yeye kwa sababu ni mtu ya uongo. Kazi yake ni udanganyifu tu. Saa hii anadanganya Wakenya atawapeleka Singapore. Saa ile watoto wako nyumbani. Saa hii nimesikia ati amesema watoto wote waende shule, hata wale hakuna school fees. Hiyo ni uongo. Hakuna mtu ataenda shule. Hakuna mwalimu atakubalia watoto wakuje shule bila malipo, because atatoa wapi pesa ya kuwapatia chakula? How do you allow children to come to school na huna pesa ya chakula? Serikali haijatuma pesa ya chakula, yeah? Watoto hawajalipa, alafu rais anasema kila mtoto aende shule. Hiyo watoto wakienda shule watakula nini? Hiyo ni kuongea tu, anaongea na mambo ya uongo. Rais alikuwa pale Mandera July 2023, akasema barabara ya Mandera na Rhamu ijengwe. Hakuna. Akasema public street lighting ya 27 million ifanywe. Alikuwa hapo July 2023, hakuna. Alikuwa pale mambo ya Mandera water supply, 2.4 billion, not one, hakuna. Alikuwa pale Kiloweri water pan ya 72 million. Alikuwa hapo, ilikuwa launched on 4th May 2024, hakuna. Yeah? Haya, alikuwa pale Guyu Tita water pan ya 139 million, hakuna. Unajua hii maneno ya kudanganya Wakenya, na ndio William Ruto atapata kivumbi tukienda kwa kura. Hajaelewa Wakenya wamejua yeye ni mtu ya uongo na wanataka kumfukuza aende nyumbani. Na pahali amebaki kudanganya watu ni hii Northern Kenya na kwao. Wakenya wengine wote wamemgundua. Nilisikia akisema pahali ako na umaarufu ni Northern Kenya kwa sababu watu hawajagundua uongo wake. Na ameshika hao viongozi wote wanashikana na yeye kunyanyasa watu ya Northern Kenya. Alikuwa Garissa. First January, alikuwa pale 2024. Our Kadera water project haijafanyika. New Tana River Bridge not complete. Alikuwa pale new chain link fence for Garissa airstrip, hakuna, haijakwisha. Unaona, yeye anaenda pale anasema hii na hii na hii. Yeye alisema kutakuwa na stima, mtakuwa connected kwa national grid. Alisema national grid ile yenyewe, tuache mambo ya generator, ikuwe connected kwa watu ya Wajir, kwa watu ya Mandera. Hakuna, there is nothing. So mimi nataka niseme ya kwamba watu ya Northern Kenya, it's up to you. Mjue vile mtafanya to hold your leaders to account. Mimi nitamsaidia by exposing them. All the money they have been given, nimemsomea hapa. Pesa ya CDF, constituency by constituency, nitamsomea. Na nyinyi mnipatie feedback, mniambie kumejengwa nini. Every constituency. Ndio tukienda hii uchaguzi, you make a decision. Kama mmechagua mtu mwaka 25, mwaka 20, hajajenga mashule na amepata pesa zaidi ya 1.8 billion, mko na biashara gani kurudisha yeye kwa ofisi? Ati wazee wamesema. Hata wazee tunataka kuomba hao, tafadhali. Msiketi wazee kupitisha mtu hakuna kazi anafanya. Hata nyinyi wazee mkuwe waungwana, mkuwe fair to the Somali community, to the Borana community. Mkiketi mupitishe mtu, negotiated democracy, sawa, kama hiyo ndio mila na desturi yenu, sisi hatuwezi pingana naye. Lakini hata nyinyi wazee mkuwe fair. Kama mlisema mtu apewe miaka 5, amepata 750 million in 5 years ya CDF, 150 per year, hana shule ya kuonesha, hana chochote ya kuonesha. Utaendelea namna gani tena kukutana ati wazee mpitishe achaguliwe? Lazima tuanze kuangalia mambo mpya. Na mimi nataka kuuliza vijana and professionals, Please, wakati umefika sasa, hata nyinyi muamue, muokoe jamii yenu. You must save your people, you must liberate your country. Hizi vitu mpiganie na mjue ya kwamba chama ya UDA ni ya William Ruto, atapatia wale wabunge wake ambaye hakuna kazi wamefanya. Chama ya UDM amechukua, hiyo si chama yenu, ni ya William Ruto. Chama ya ODM amenunua, si chama yenu, ni ya William Ruto. Hizo chama tatu William Ruto atatumia kurudisha hii magavana na hii maseneta na hii wajumbe ambaye hakuna kazi wamefanya. Sasa wale mnataka viti mjipange. Mkienda UDM mtachengwa, mkienda ODM mtachengwa, mkienda UDA mtachengwa. Sasa kwa nao vile mimi naweza msaidia ni wale ambaye mumejitolea kubadilisha uongozi katika Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Tana River. Wale mumejitolea kubadilisha uongozi, msiende kwa hizi chama. Hii ni kichinjio, na hii tayari William Ruto amepangana na hii magavana na wamekubaliana, hao ndio watarudi according to him. Hao wakirudi, hii umaskini huko utaendelea, hii wizi ya pesa itaendelea, hii kukosa development itaendelea, watoto wataendelea kukosa masomo, akina mama wataendelea kukufa wakijifungua. Hamwezi ishi namna hii, lazima hata nyinyi muamuke. Mimi nataka kumwambia nyinyi, na sio ati mimi najipigia debe, ile chama mnaweza tegemea saa hii ni chama ya DCP, kwa sababu one, mimi Ruto hawezi kunitisha, hawezi kunishurutisha, hawezi ninunua, hawezi kuniambia nitafanya nini. Yule kiongozi yote anajua hii timu iko, kwa sababu hiyo ni watu ya Ruto, na unataka kutoa mjumbe yako saa hii. Ukienda hiyo barabara ya UDA, ya UDM, ya ODM, hiyo ni kichinjio unaenda, hiyo ni kichinjio, hakuna pahali utaenda. Mkuja DCP tukupatie tikiti, uende utoe mjumbe, uanze kufanyia watu kazi. Na sisi katika chama yetu ya DCP hakuna mjumbe tutapatia tikiti achaguliwe akose kufanya kazi miaka 5, tumpatie after 5 years. Hatuwezi kubali. Na ndio mimi nataka kuambia watu ya Northern Kenya, mkuje hapa mlimani hapa. Kila mwaka wale wanarudi ni only 15%. 85 wanaenda nyumbani. Kwa sababu hakuna, ukikosa kufanya kazi hapa mlimani Kenya, huwezi chaguliwa tena. Mambo ya uchaguzi hapa ni kazi. Umejenga shule ngapi? Umejenga barabara ngapi? Umefanya nini? Umefanya nini? Sasa nyinyi mnarudisha mtu hakuna kitu amefanya. Ati wazee wameketi, wameamua ni huyu, mnamchagua. Mwaka 5, mwaka 10, mwaka 15, mwaka 20, mwaka 25. Umaskini unaendelea kuzidi, watoto wanaendelea kuhangaika, wamama wanaendelea kuhangaika. Iko pesa ya KeRRA kila mjumbe anapewa karibu 65 million every year. Mwaka 5 ni over 300 million. Hapo Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit, pesa kazi gani ya KeRRA imefanywa na hii wajumbe? Hii pesa yote imekuliwa. Sasa nyinyi ni wakati wenu, mjiokoe, mjikomboe nyinyi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza komboa nyinyi. Nyinyi ndio mnachagua viongozi, na hii hasara yote mumeenda na hii umaskini iko katika Northern Kenya, na hii shida zote mko nazo ni uongozi mbaya. Msipoamua mtafute viongozi ambaye wanapenda watu, viongozi watakubali kuishi na nyinyi, viongozi watakubali wakitoka bunge hawaendi Dubai, hawaendi Cape Town, hawakai Nairobi, wanakuja mashinani kukaa na nyinyi. Unajua, siku nilikuwa US, nikiwa Marekani mbali, watu wakanitafuta kutoka Mandera, wakaniambia tumevamiwa na askari ya Jubaland, hata shule zimefungwa, wanatuhangaisha hapo, wanatuua na viongozi wetu wamenyamaza. Nikaongea, governor, kila mtu aliita press conference hapa Nairobi, wakasema ni uongo, hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu hawajui, hawaendi nyumbani, wanakaa Nairobi. Sasa kama mimi nimejua nikiwa Amerika ya kwamba iko askari ya Jubaland ikiwa Amerika, na hao hata wakiwa Nairobi si wangejua, hata kama wataki kwenda Mandera. Hao viongozi wamesahau watu yao, hawana haja na watu yao, hawaongeangi na watu yao. Siku nimetetea hiyo askari ya Jubaland, si wameondoka, watu wanakaa na amani. Na hivyo ndivyo mnastahili, sio Riggy G akuwe akiongea, gavana wenu wakuwe akiongea.
Na seneta huyu anaitwa Ali Roba, yeye ndiye alikuwa ananitukana, anasema ati hakuna askari ya Jubaland. Na wako. Na wananchi wanawaona na wananiambia wako. Wabunge hawaongei. Lazima watu wetu wa pale Northern Kenya mjikomboe. Lazima mjisaidie nyinyi wenyewe. If you don't choose the correct leaders, stop complaining about poverty. Don't talk about marginalization. We have enough resources. What we lack is accountability. What is there is theft of public resources. What is there ni kudharau wapiga kura na kuwadhulumu. Because when you divert funds meant for children, hiyo ni dhuluma. So, mimi sina solution. Mimi nitamsaidia. I'll give you the ammunition by giving you information. Because mimi siogopi, wengine wote wanaogopa. Hakuna mtu mwingine ataongea. Most leaders watapewa pesa, wanyamaze. Na hii watu wenu wako juu sana kwa kuhonga watu. Hata kuna magavana walinitumania, "Oh, Riggy G, wacha tuongee, si tuketi maneno na incite watu wetu, wanaanza kutuchukia. Sisi ni wazee, tunaweza keti kama wazee tusikizane. Tafadhali punguza hii maneno tuongee." Mimi sitaki, siwezi ongea na nyinyi. Kama mnataka tuongee, muende mjenge shule. Kama mnataka tuongee, mjenge hospitali. Kama mnataka tuongee, muweke stima. Kama mnataka tuongee, muweke madawa kwa hospitali. Mimi ni Mkenya mzalendo. Mimi sasa nikinyamaza, na mimi peke yake ndio nimebaki natetea nyinyi, hii watu ya Garissa na Wajir na Marsabit na Mandera wataenda wapi? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, mimi siwezi nunuliwa na hiyo viongozi wenu. Wanasema ati kila mtu ako na bei. Hata William Ruto anasema namna hiyo. Ati kila mtu ako na bei. Hata huyu Riggy G tutaona vile tutafanya anyamaze. Asi-incite watu ya Mandera na watu ya Wajir, anaanza kuambia mambo mingi wachukie viongozi yao. Mimi sitaki mchukie viongozi wenu, mimi nataka mjue ukweli. Mjue vile mtafanya na viongozi wenu. Mimi yangu ni mjue ukweli. Na mimi ndio nimebaki katika Jamhuri ya Kenya kiongozi wa kipekee anaongeanga ukweli. Na mimi nilianza ukweli mlimani. Nimekomboa watu yangu, wamekataa mambo ya Ruto na hao viongozi ambaye hakuna kazi wanafanya. Masa sasa nataka tukomboe Northern Kenya. Tuambie nyinyi ukweli. Hakuna kazi Ruto amefanya huko na hakuna kazi atafanya. William Ruto ako busy kutafuta kura. Na hakuna kazi atafanya. Na hii magavana yenu wote wamefunguliwa makesi na William Ruto pale kwa EACC kwa sababu wamefanya madhambi mingi sana. Sasa hawa hawezi ongea, akijaribu kuongea kidogo faili inatolewa. Kwa hivyo hakuna usaidizi mtapata kwa William Ruto, hakuna usaidizi mtapata kwa magavana yenu, kwa maseneta yenu, kwa wajumbe wenu. Mimi nataka kualika nyinyi mjiunge na Wakenya wengine, tumuondoe William Ruto. Itakuwa makosa kubwa sana ati watu ya Northern Kenya, ati Ruto ametegemea nyinyi mtamrudisha kazi, saa ile watoto 850,000 wako nyumbani bila kwenda kwa shule. Saa ile hakuna hospitali, saa ile hakuna barabara, saa ile hakuna stima. Hata nyinyi mtakuwa ni watu ya aina gani ati mnaenda kurudisha Ruto kwa kazi na kwenu ni tabu tupu iko katika Northern Kenya? Si mkuje mshikane na Wakenya wengine tukomboe Kenya, tutafute serikali mpya, tutafute viongozi wapya. At least mtupatie miaka 5 tuone vile tutabadilisha. Finally, mimi nataka
Kuna swali watu wa Northern Kenya wanauliza sana kwa mtandao, tumeangalia wiki hii, vile baada ya wewe kuongea. Wanasema marginalization baada ya katiba ya 2010, imesemekana ya kwamba resources inagawiwa kwa bunge. Umewahi ona vile wewe ulikuwa bunge, umewahi ona waheshimiwa kutoka Northern Kenya ambao wanapinga budget ya Kenya, wanasema hii budget inadhulumu watu wa Northern Kenya, hata siku moja?
Hao wabunge hakuna kitu wanaongea juu yake. Mimi sijasikia wakitetea mtu yeyote. Hata nilijaribu kuwaita mkutano inaitwa, kuna project inaitwa NEDI, ilikuwa katika ofisi ya Deputy President. Kwa hizi kazi ya World Bank. Hii barabara ililetwa ya LAPSSET na ililetwa na World Bank. Hii William Ruto anasema ni yeye anajenga, ni uongo. Ililetwa na Uhuru na Kibaki ya LAPSSET na mambo ya World Bank. Nilijaribu kuwaita siku moja tuongee mambo ya development hizo. Duale akawaambia wasikuja, hakuna mtu alikuja. Hao watu hawana haja na kazi, hawana haja na barabara. Hao ni wafanyabiashara. They are busy doing business. Mimi I've never heard, hiyo miaka 5 nilikuwa hapo bunge, sijasikia mbunge yeyote akisema hapa tufanye namna hii, tufanye namna hii. Hata saa ile wakati hii kama ya kiangazi, wangeenda hata pale waandikie speaker, waseme, "Ita special sitting, we discuss. You know, we want to discuss The situation of drought in northern Kenya. Waandikie Wetangula waseme tunataka special sitting. We discuss this matter. Hujasikia mtu yote anaongea.
Kwa nini?
They are not interested. Hao watu walifika, nyinyi mliwasukuma, mliwapatia vitu, wameenda kujitafutia na kujisaidia. Hawana haja na watu ya nyumbani, na ndio hawaendi nyumbani na hawaelewi mambo ya nyumbani kwa sababu hawaendi huko. Mileage wana claim, they don't go home. Hiyo ni wizi. False mileage claim, they don't go home. Na mimi ningetaka kuchallenge watu ya Mandera waniambie, when is the last time they saw their member of parliament kwa constituency? When is the last time watu ya Wajir waliona MP?
Wakati wewe ulikuwa unatolewa ofisi, waliita special sitting.
Waliita special, mimi nikitolewa waliita special sitting.
Lakini saa hii kuna disaster ambayo imeathiri watu milioni 3.
Hawezi, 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 hawezi.
Kwa nini hawezi itisha special
Hii watu, mimi nikienda kupeana chakula Garissa, Mandera, ni kuwabembeleza, "Twendeni tukapeana chakula." Wanasema, "Tafutia si ndege ya kwenda naye." Tunaenda tunakutana pale Embakasi ama Wilson na wabeba na ndege. Mimi nashangaa tukirudi nawakuta ndege kwa nani wamekaa ndani. Mimi nilikuwa nafikiria tunawapatia lift, tupeane chakula, wabaki nyumbani, wasikize shida ya wananchi, waelewe what's going on, wakimaliza warudi. Tunarudi na hawa. The next time ninaenda ndio tunaenda na hawa. Na mimi nataka kuchallenge hawa MPs to share their itinerary with their constituents. Yeah? Na mimi nakwambia hawa watu watakuja kufungwa kwa false mileage claim, because wana claim millions of shillings every month, pesa ya kusafiri kwenda kwao nyumbani, na hawaendi. Hiyo ni wizi. They don't go home. And even when they go, they go by air. Wanaenda once in a while. But wanalete work ticket kusema ati wameenda nyumbani, na ni uongo, ni wizi mtupu. Mimi nasema wanapewa between 1.5 million to 2 million by parliament allowances to enable them go home. Why don't you go home? Why don't you go and serve your people? Mumepewa pesa ya kwenda nyumbani. Serikali imesaidia nyinyi through parliament, taxpayers' money, to enable you as a member of parliament to serve your people. Why do you claim pesa ya mileage, then you don't go home? When will you ever go home? You know, these people used to accuse me that I'm a villager because of kwenda nyumbani. And I said, "I'm a villager, yes. You must go home." Utakosa kwenda nyumbani namna gani? Na hiyo watu ya nyumbani hapo ndio ulizaliwa, hiyo watu ndio walikulea, ndio walikusomesha, ndio walikupatia baraka ukakuwa kiongozi. Utakosa namna gani kuwatembelea na kujua shida zao? Oh, huyu Riggy G anashindanga pale mlimani. Utakosa kwenda namna gani kwa watu wale ambaye walikupatia baraka ukakuwa kiongozi? Lazima uende ujue wamekaa vipi. And if every leader ameenda kwao, nobody will be complaining ya kwamba Riggy G anaenda kwao zaidi kuliko kwingine. Because kila mtu anaenda kwao, then tunakutana, we exchange notes. Then siku unanihitaji, tunakuja. Mimi nilienda kujenga shule Isiolo High School. Nilienda kujenga Isiolo Girls. Nilienda kupeana chakula Garissa. Nilienda Mandera kufungua border. I have been to Tana River kuangalia mambo ya kiangazi na mambo ya El Nino. Nobody can accuse me as deputy president that I neglected the people of Northern Kenya. In fact, the problem I had, the leaders don't want to go. Mimi nawaambia twendeni huko, hawataki. Sasa ningefanya nini? Huwezi enda kwa boma ya mtu mwingine bila mzee mwenye boma. Na tena wanasema kama unaenda lazima utafute ndege. Tuende na wewe, turudi na wewe. Sasa tunaenda tunamaliza 4 hours. Problem gani unaweza solve Mandera na 4 hours? Wewe unakuwa kama ni mgeni pahali umechaguliwa. Mpaka governors don't stay there. Governors wanaishi hapa Nairobi. Sasa, how do, because mimi naona governor hapa kwetu, they live where they are elected. How do you run a county government from Nairobi? Surely, let's be very honest. I think it's very unfair to the people of Northern Kenya. I have even seen watu wakitangaza ati anataka kupigania kiti ya governor, anatangazia Nairobi. How do you announce unataka kiti ya governor wa Mandera ama Wajir ama Garissa na unatangazia Nairobi? You should announce at home, ukiwa na wazee huko nyumbani. Sasa wewe unaita wazee hapa Eastleigh nini, mnakutana, unatangazia hoteli hapa Nairobi. Wanakutana hapa maharusi. Wanakutana hapa kuchanga watu wakienda ng'ambo. Lakini wale watoto wamebaki nyumbani, nani atashughulikia hawa? Okay, si mbaya, hata kujenga madarasa ni sawa, kwa sababu ni mzuri kufanya kazi ya Mungu. Wanachanga pesa sana ya madarasa na ni mzuri.
Wanachanga pesa sana ya kupeleka watoto ng'ambo na ni mzuri, lakini wale watoto hawaendi shule na pesa yao iko imetolewa na taxpayer. Why don't you give those children their right? Don't even do harambee. You don't need to do harambee in Mandera ya watoto hawa ya primary. Just use the money umepewa ya CDF wajengee shule. Wewe governor umepewa pesa, jenga hospitali na weka dawa. Hiyo watu hakuna favor unawafanya, is their right because they are taxpayers. I am very, very saddened by what is happening in northern Kenya. It's a very sad state of affairs. And I think time has come for a leader in this country to speak for the people of northern Kenya and to help them to liberate themselves from bad leadership, from theft of public resources, and from being trampled upon by their own leaders whom they have elected. I think somebody must help the people of northern Kenya. Na mimi mwenyewe, historia ya nchi hii ikiandikwa, nitachangia kiasi kidogo kusaidia watu ya Northeastern Kenya, Northern Kenya. I'll help them. And the way to help them is to tell them what's going on. I must educate them. I must give them information going forward. And they can be sure nobody can stop me, nobody can intimidate me, and nobody will come between me and the people of Northern Kenya. Duale, ukitaka kuitana press kesho unitukane, nitukane. Niliona hii kijana anaitwa Junet ananitukana jana usiku na ni sawa. Yeah, yeye aliiba pesa ya baba. He stole his money ya campaign akaanguka. He betrayed baba when he was alive, he is betraying him when he's dead. Mdomo mrefu ya kutukana watu na hakuna kazi inafanya, wizi mtupu. You know? So now it is unfortunate that a Muslim anaweza iba pesa ya mzee alikuwa anataka kuwa president, pesa ya agents anakula, anaanguka uchaguzi. It is unfortunate. It's not in conformity with the Muslim, with the Islamic faith, you know? And anajifanya he was trusted. And mtu anakutrust na pesa yake ya kumsimamia agents, hiyo pesa unakula alafu anaanguka. You know, it's very bad. Na then ukiitwa kwa TV, kazi yako tu ni kutukana watu, ni kutukana viongozi. You know, mimi ni kiongozi wa Kenya. Na hata ukinitukana, ujue huyu William Ruto mnatembea na yeye, mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Without ile kura nilimtafutia hangekuwa rais wa Kenya. Na hiyo kura nitaitafuta kumtoa. And there's nothing you'll do. So wewe enda tu kutukana sisi, ututukane sisi, ututukane sisi, ni sawa. Lakini sisi tutasimama na ukweli, tutasimama na haki, and the time has come. The people of Northern Kenya must be assisted by Kenyans of goodwill, Riggy G being one of them, to give them proper information of what is happening and the way they have been persecuted by their own leaders, the way they have suffered under their own leaders, the way their money has been stolen, the way they have been denied facilities by their own leaders, the way money meant to meant them has been diverted for personal use. The people of Northern Kenya are entitled to that truth. And as a Kenyan, as a patriot, it is my duty to be of help to the people of Northern Kenya the way I help other Kenyans. Sio hao peke yao, hata hao wa Kalenjin, I'll be calling their radios. I take them through also how they are suffering and what is happening. Kenyans now must be told, hatuwezi kubali tena Wakenya waendelee kuumia na tunajua what is going on. Itakuwa hata mimi kwa Mungu nitakuwa na makosa ati watu ya Northern Kenya waumie, mimi nikijua vile wanaumia na nikose kuwaambia. Lazima niwaambie. So wacha wanitukane wiki hii yote, kila pahali waitane kwa msikiti, kwa mikutano wanitukane, lakini ukweli nimesema na ukweli nitaendelea kusema, na hakuna mtu atanisimamisha kusema ukweli. Na nikikaakaa hivi karibuni, nitaenda, nitatembea Garissa, nitatembea Mandera, nitatembea Wajir, nikaongee na wananchi, tuonane macho kwa macho. I must tell them what is happening. I must share with them my ideas of what they can do to liberate themselves and make sure that these funds meant for their development, for their welfare, are utilized for that purpose. Lazima tuwasaidie watu ya Northern Kenya, na hiyo tutafanya, na hatuogopi mtu, na hatuwezi tishwa na mtu yeyote. That one we shall do, na tutaendelea kufanya.
Asante sana mheshimiwa. Tukimalizia, kuna message kutoka vijana wa Northern Kenya Waliniandikia message leo, wameniuliza ya kwamba hawa wanataka kuja na application ambaye inaitwa Mheshimiwa Tracker. Yaani hiyo application yao wanaunda saa hii itaangalia kila mheshimiwa kutoka Northern Kenya. Ameenda siku ngapi Northern Kenya? Amekaa siku ngapi? Na ametumia pesa yake vipi? Vijana wameniuliza, je, Riggy G ambaye anatetea wote Northern Kenya wote sana, watasaidiana na ye hawa vijana ama iko vipi?
Nitasaidiana na hawa vijana and I want to thank them. That is patriotism. The young people of Northern Kenya must now fight for their parents and their own future, because the people have been abandoned by the leaders they elected. The people are on their own. They are suffering. They are getting poorer every day. The young people, just like the Gen Zs did, must step up. And I support them, waanze hiyo kazi, wafanye good record ya kila mjumbe tangu achaguliwe amefanya kazi gani, amekuja siku gani. They must go a step further. I want to challenge the people of Northern Kenya and we will support them. The people of Northern Kenya must file a petition before the High Court to compel the Auditor General to carry out a special audit on all funds that have been given to the county since 2013, that have been given to CDF and Equalization Fund, almost a trillion shillings. The Auditor General must carry out that audit. And you know, hapo mbeleni, auditors wamekuwa na shida sana hata kuaudit projects in Northern Kenya. Hao wabunge wanalete returns kwa auditor, kwa CDF board wa kusema wamejenga mashule. Na hakuna kitu wamejenga. Siku auditors wanataka kuenda huko, they create a crisis, a fake one of insecurity. Risasi inapigwa hapo hapo hapo, auditors wanaambiwa, "Oh, ni kubaya sana," wanaogopa. Wanaenda Nanyuki kwa hoteli, wanafanyia audit hapo. Wanaenda mpaka Isiolo. They don't go beyond Isiolo. Yeah? Audit inafanyiwa kwa hoteli inaisha. Because they create a fake insecurity problem so that auditors don't go there. So we want the people of Northern Kenya to file a petition in the High Court of Kenya to compel the Auditor General to carry out a special audit on the utilization of all funds given to the county government since 2013, given to CDF since its inception, and as equalization fund since the new constitution. In the same petition to compel the Inspector General of Police to provide security to the auditors to be able to carry out that audit. And from there, the people of Northern Kenya will make informed decisions on their next leaders. Because that audit italete. Wenyewe waendelee kufanya audit yao on the ground. They must do their own audit on the ground, but we want a special audit so that action can be taken, so that people can be taken to court, so that this money can be recovered, so that all these properties they are building in Nairobi can be seized and forfeited to the state and sold to recover the public funds that have been diverted from helping the people of Northern Kenya into personal use. The time for the people of Northern Kenya to wake up is now. They must be proactive and they must have determination. Na mi naomba vijana msitishwe kama hao journalists vile wametishwa. Nyinyi vijana mkitishwa muogope, wazazi wenu watakufa umaskini, watakufa kwa kukosa madawa, watoto watakufa akina mama wakijifungua, watoto wenu hawatasoma. So the young generation, it's up to you to save your people, to come in and fight for your community, to come and fight for your people, to demand justice for your people, to fight for their rights, to ensure that your people get their right and they get justice. And they must get development because the funds are there. And these are public funds. The funds are available, but they have been diverted into personal use. So mpira iko kwenu vijana, na tutasaidiana.
Kwanza, asante sana mheshimiwa. Swali yangu ya mwisho kabla sijapeana Kulan Post ni ya kwamba kama umeona vile kiangazi huko, hali ya Northern Kenya ni mbaya sana. Sasa umesema Northern Kenya parliamentarians lazima waitishe special sitting ya bunge.
Yes.
Kama hawataitisha, wewe sasa, Riggy G, utasaidia watu ya Northern Kenya namna gani? Wewe utaandika
Mimi tu, mimi all I can do, I cannot ask for a special sitting. I'm not a member of parliament. The standing orders don't allow me to do. Me, all I do now is speak for the people of Kenya. Because me, I'm not in government, but I'm a leader who is focused and clear in his mind what needs to happen in this country. And I must speak for the people of Northern Kenya. Let them push their members of parliament to ask for a special sitting to discuss the drought situation in Northern Kenya and demand that the president declare the drought a national disaster to attract funding and support from our development partners and NGOs and other people who like to help. That they must do. I have also said they must consider to look for new leadership through a political party that they can trust, because the ones that are there are under William Ruto, under the same leaders who have turned against the people, who have persecuted the people, who have abandoned the people. So there is no way they can get leadership through those vehicles. I am willing to partner with the people of Northern Kenya through DCP as we go along, as we look for good leaders, leaders who are committed to their people, leaders who mean well for their people, leaders who have a heart and who have mercy for poor people, for the downtrodden, for young children, for our mothers. Mimi nataka tutembee safari moja na watu ya Northern Kenya, and I'm available, and the DCP party is available to partner with people of Northern Kenya as we move forward.
And thank you, the former Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua. My name is Abdihakim Samo, and I'm a journalist from Wajir County. And I have a few questions here, Two questions.
Yes. Yes.
And do you believe the road that is linking from Nairobi, Wajir to Mandera, and will be completed under the President William Ruto's administration? And my second question is, you previously accused the northern leaders for investing here in Nairobi. And are you looking forward to go to northern region to talk to the people of northern region about this money that is going to other places than their own regions? Thank you.
Thank you. Hii barabara si ya William Ruto, ni ya World Bank. And ile inatakikana tu ni kufuatiliwa. And I was trying to do so when I was deputy president, and that program was frustrated by Duale. I think akina Duale would like the people of Northern Kenya to remain poor so that they can continue, you know, owning them and to treat them like slaves. Wangependa hao watu ya Northern Kenya wakuwe maskini, ndio wakuwe watumwa wa kuabudu hao kama Mwenyezi Mungu. And Duale made it very difficult for me to do this work. I don't know what problem he has with the people of Northern Kenya, lakini from my own analysis, angependa kama hao watu ya Northern Kenya wangebaki maskini, ndio aendelee kuwatumia na kuwakalia na kuwauza kwa William Ruto na viongozi wengine. So hii barabara, hao viongozi wakikubali kuitetea na kuongea mambo yake, itakamilika. Lakini wakinyamaza, William Ruto ako very busy kutafuta kura. Hana haja na hii kazi, lakini it is up to them. It's true, mimi nimesema hao viongozi wana invest hapa. Mimi nauliza watu ya Northern Kenya waambie wa invest nyumbani. I am not against investment. I'm an investor myself. Even as I'm a leader, I am an investor. And there's nothing wrong with investing. What we don't want is you to take public funds and use it to invest. But we are saying if they have their own private funds, since they were elected at home, why do they have a problem investing back home? How can they complain about home? Oh, it's insecure. Oh, the conditions are too harsh. Yet unataka wale watu wanakaa huko in that harsh environment to make you a leader.
You should be able. Me, when I went to Wamunyoro, they even call me Wamunyoro because I stay in the village. I cannot complain that people in Wamunyoro village are too poor for me to go and stay there with them. Yet hao ndio walinichagua nikakuwa mbunge, ndio nikakuja nikapanda nikakuwa deputy president. Hao watu ya Munyoro among others ndio walinichagua nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. How can you be having a problem with your people because they are poor? How do you say you cannot stay with your people because they are poor? How can you say that you cannot go home because there is insecurity? Na wewe ndio uko na nafasi ya kutafuta security for your people. If you complain about insecurity na wewe ni mheshimiwa, na raia wa kawaida watafanya nini? Because if these MPs were going home, the government will secure the place. Ikitafutia hii waheshimiwa vile watapigwa usiku, nayo raia watalala. Mimi ningetaka kwenda Northern Kenya. Shida langu tu ni kuuliza kama auditors wanajaribu kwenda huko, hao wabunge wanapanga fujo, wanapiga bunduki ndio auditors waogope. Sasa mimi nikija kuchanua watu ya Northern Kenya, watanikubalia ama watanipangia njama ya kutupiga marisasi? Kama mimi nataka kuongea na journalist, wanawatisha wasikuje, na nikijaribu kwenda Garissa na Wajir na Mandera itakuwa namna gani? Uzuri mimi siogopi. Hata hapa kwetu William Ruto kila weekend ananipangia wakora wa kunipiga, na mimi naenda tu, tunapigana nao mpaka tunaongea na watu. So hata hii Garissa nitakuja, Wajir nitakuja, Mandera nitakuja, ile itatokea itokee. Mimi najua vijana watanilinda. I know the young people will protect me. And me, I'm not a coward. I fear nothing. I'll come to Garissa, I'll come to Wajir, I'll come to Mandera. I'll come in good time and I'll ask our young people to give me security, to give me protection. I hope these leaders will not organize violence against us. They will not do things the way Ruto is doing here in the mountain, organizing goons to intimidate us, getting police to tear gas us. And even if they do, we get more popular. In fact, nikija Garissa wanikatae niongee na watu, ndio watu hata wataniamini zaidi. Hata hii sasa wamekataa maredio kuja hapa, ndio watu wanakuwa na hamu zaidi kujua ninataka niseme nini. They actually publicizing. Unajua ukikataza watu kusikiza kitu, wanauliza ni kwa nini tunakatazwa kusikiza. Then we must listen. So the people of Northern Kenya will try to find out what I was saying. Because why are they being denied the opportunity to hear from Riggy G? Why? Si wangewacha tu waongee na hao warudi wakanushe. Wangewacha Riggy G aongee, aongeleshe watu na maredio, hao waite na hao waongeleshe watu na maredio. Mbona wanakataa mimi nizungumze na watu? Because the guilty are afraid. Hao wabunge wanajua, magavana wanajua, hakuna kazi wamefanya, pesa wamechukua, hawajafanyia watu kazi, na hawataki mimi niongee na watu ya huko, because nikiongea na watu ya huko wataerevuka zaidi na wataanza kuwauliza maswali. Kwa hivyo I'm looking forward to visiting Northern Kenya at the right time. Nitatangaza ratiba, I'll make a program. I'll go to Garissa, I'll fly to Wajir, I'll fly to Mandera. I'll talk to the people because I'm a Kenyan leader, and the constitution guarantees the right of movement, the right of association, and the right to political activity. Sidhani watajaribu kunizuia kuongea na watu ya Northern Kenya. Hata wakijaribu, tutang'ang'ana and somehow we'll talk. You know, we'll struggle until we make sure we come and talk to the people.
Asante sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ningependa kushukuru kwanza Kulan Post ambayo wako live saa hii hapa. Ningependa kushukuru tena kijana mshupavu Alnami Moha ambaye ako live kwa Facebook page yake, na wale vijana wa Northern Kenya ambao wamesema watatengeneza app ya kutrack members of parliament ya Northern Kenya, yes, ambaye umesema utasaidiana na hawa. Nashukuru sana, na nashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kutukaribisha hapa nyumbani.
Thank you.
Tungesema asante sana.
Thank you.
Tutarudi, tutarudi na tutarudi wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana. Mungu atubariki.
Thank you, asante sana. Hata mimi nimeshukuru.
Thank you so much.
Kwa kupata nafasi. Thank you very much.